Hello leaders. Good evening. How are you? I hope mnanisikia. Kama kuna mtu ambaye ananisikia, naomba type hapo ili tuweze kuanza meeting yetu. Hello. Hello, hello. I need to know kama kuna mtu ananisikia ili tuweze kuanza, okay? Naona hapa. Hello leader, nakusikia. Thank you so much Aisha, thank you so much. Habari za jioni na tumeanza rasmi session yetu hii ya mafunzo kwa ajili ya members. Na personally kwa wale ambao labda hatujuani, naitwa Hafsa Ali Mohamed, na kwa sasa nina miaka 5 tangia nimeanza rasmi biashara yetu ya Forever, na nashukuru Mungu ndani ya hiyo miaka 5 kuna experience mbalimbali ambazo nimepitia, lakini pia kuna vitu vingi ambavyo nimepata kujifunza, which naamini leo tukiweza kushare kwa pamoja vinaweza vikamsaidia mtu kuweza kusaidia kugusa biashara yake kwa namna moja au nyingine, lakini pia vinaweza vikamsaidia kumuongoza katika kujenga biashara yake, kujenga biashara imara. Na leo tutaongelea zaidi kwenye recruiting, embrace recruiting, namna gani unaweza ukaimaster recruiting, lakini kwa vile recruiting ina part nyingi, kwa leo tutaanzia kwenye how to prospect, prospecting. Na naamini ukijua hiyo step ya kwanza, step zinazofuata inakuwa pia ni rahisi sana kuweza kuzijua, lakini pia tutapata nafasi siku nyingine ya kuweza kushare zaidi on how to do one to one, on how to do presentation na vitu kama hivyo, na how to do closing na vyote hivyo. Sasa wakati tunaanza katika session hii, mi ningependa zaidi ujiulize malengo gani ambayo yalikufanya uweze kuiona biashara ama kuanza biashara? What is your why? Kwa sababu katika biashara yetu kitu kikubwa ama kitu pekee ambacho kitakusukuma kuweza kuifanya biashara yako very serious ni kwa nini umeamua kuanza hii biashara, malengo yako, kitu gani ambacho wewe kilikupa hamasa ya kuweza kuianza biashara yako. Na wakati unajiuliza swali kama hilo, mimi pia niliwahi kujiuliza miaka ya nyuma, lakini pia nikafundishwa namna gani ya kuyaandika chini malengo, kwa sababu bila kuandika unakuta ni rahisi sana kuweza kuyasahau na ni rahisi sana kutokuweza kuyaona na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo vizuri zaidi ukiwa una malengo, usiishie tu kwenye kichwa chako kuweza kuyatamka ama kuyataja au kuyafikiria, mimi nina malengo fulani, nina lengo la kusomesha mtoto, nina lengo la kununua usafiri, nina lengo la kufanya kitu fulani, kusaidia familia, lakini ni vizuri ukaweza kuliandika. Na mara nyingi katika kampuni yetu tuna kitabu chetu ambacho ni First Step to Manager. Hicho ni kitabu ambacho kizuri sana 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 katika kuandika malengo yetu, kwa sababu personally nimekitumia na nimeona impact yake, ina impact kubwa sana ya kuandika malengo yako mwanzo wa mwaka, na hata kama bado hujaandika mpaka sasa hivi, vizuri sana ukaenda kuandika, kwa sababu ni kitu ambacho kitakusaidia kuweza kukuza biashara yako wakati unaendelea na safari yako ya biashara. Na katika kitabu hicho hicho cha First Step to Manager, mwongozo wa kwenda manager, kuna hili gurudumu ambalo tunaliona hapa, na cha kwanza chenyewe hapo ameandika why, kwa nini, kwa nini Forever, kwa nini umeamua kuichagua Forever. Lakini katika hili gurudumu tutajaribu kulizunguka hapa, ni lazima uweze kupitia hizi hatua nne ambazo zimewezwa kuwekwa ili kuhakikisha unajenga biashara yako ama unaingiza watu wako katika biashara. Na of course we need to sell the product as well, tunatakiwa tuuze bidhaa, lakini pia tunatakiwa tuingize watu wapya, kwa sababu blood ya hii biashara yetu ni watu. Ili iweze kusonga mbele, inabidi upate watu wapya kila mwezi, kila mwezi upate watu wapya. Na katika kuhakikisha unajenga biashara yako, usiangalie zaidi kwenye wale ambao labda wameingia and then wakaacha. Focus zaidi kwenye wale ambao bado hujawaingiza kwenye biashara, ili kuhakikisha kwamba unagusa maisha ya watu wengi zaidi.
Na honestly, wakati naanza biashara, kitu ambacho nilikiona haraka sana ni hii kuweza kusponsor watu wengi, kwa sababu siwezi kujua nani ambaye ataweza kufanya vizuri zaidi na ataweza kujenga biashara yake vizuri. Wapo ambao wanaanza biashara and then wanaacha. Kwa hiyo hizo ni challenge ambazo utazipitia through the way unajenga biashara yako. Kitu ambacho unaweza ukakicontrol wewe kama wewe ni kuto kuacha kurecruit, kuto kuacha kuingiza watu wapya, lakini wale ambao wameshaingia na wakaacha, wale huwezi kucontrol, ni kitu ambacho kipo nje zaidi. Sasa ukianza hapa, wakati tunaanza kulizunguka hili duara, la kwanza wanauliza, "Who do you know this?" Ama nani ambaye unamfahamu katika familia yako au marafiki zako, watu ambao uliofanya nao kazi, uliosoma nao chuo, watu ambao mnajuana, labda ndugu, jamaa, lakini pia everyone, kila mtu anahusika kwenye kujenga hii biashara yako ama kwenye kufanya hii biashara pia. Kwa hiyo hebu jaribu kufikiria nani ambaye unamfahamu, kwa sababu hatuwezi kuprospect wakati tukiwa hatuna watu, na hiyo ni challenge ambayo watu wengi wapya wanakumbana nayo. Utakuta umeshamsponsor mtu anakwambia bado sina watu, sijui nianzie wapi. Na cha kwanza, mtu kama huyu ambaye anakwambia sina watu, cha kwanza tuanze kwenye contact list, kwenye contact zake, watu wake ambao yupo nao kwenye simu, kwa sababu tukianza na hawa ambao tayari yupo nao ni rahisi sana kuweza kupambana nao hao ambao wako tayari kwenye simu, and then baadaye tutafundisha namna gani ya kuweza kupata ambao hawapo kwenye simu. Kwa hiyo ni vizuri sana kuanza na listi ambayo ipo kwenye simu yako, na mara nyingi ile listi huwa haifiki hata miezi miwili mitatu, unakuta either unajua kabisa kama huyu tayari nimeshamwelekeza biashara amekubali, huyu bado anajipanga, huyu ana hivi. Kwa hiyo within miezi yako mitatu tayari uweze kuendelea kutafuta namba nyingine, either through social media, kupitia mitandao ya kijamii au kupitia face to face. Unaweza ukafanya activities ambazo tutakuja tutashare baadaye another meeting, vipi unaweza ukapata namba mpya either face to face ama kwa social media and so on. Lakini pia chengine, baada ya kupata tu namba za watu, baada ya kuwa na list ya majina yako watu 100, na inashauriwa kwa mwezi walau watu wako 100 uweze kuwa nao ili kuhakikisha wachache ambao unawaonyesha kwenye hii biashara. Unapokuwa na namba ya mtu katika kuwa na namba na kucontact isichukue muda, ama katika kucontact na kushow isichukue muda, maanake tayari umeshawasiliana naye na kaonyesha baadaye namna gani unawasiliana naye ili kuset appointment ya huyu mtu kuweza kuonana naye na kumuonyesha biashara. Okay? Lakini pia show huyo mtu, muonyeshe namna gani yeye anaweza akaiona hii biashara, either kupitia one on one ama kupitia DVD au kupitia website launches mbalimbali ambazo zinazinduliwa. Una uwezo wa kumuonyesha huyu mtu namna gani anaweza akaifanya akaiona hii biashara. Lakini pia tusiishie kwenye tu kumuonyesha, tuwaalike hawa watu kwenye business presentation. Una uwezo ukamwalika huyu mtu baada tu ya kumfanyia one on one, ukamwalika kwenye business presentation. Na mara nyingi mtu anapofanyiwa one to one anaona okay, ataona biashara, lakini anapokuja kwenye meeting na akasikiliza presentation, ni rahisi sana sana kuweza kuona vitu vikubwa zaidi na kuweza kuona inakuwa na belief kwamba okay, kumbe kuna watu ambao walifika level fulani na bado wakaifanya hii biashara. Kumbe kuna wahasibu humu ndani ambao waliona biashara na wakaifanya. Why not me? Kwa nini mimi nisianze? Ni inakuwa ni mtu ambaye anaanza kuelewa na kujua kiupana zaidi hii biashara ni ya kina nani. Pengine wewe wakati unamuonyesha biashara ulikuwa uko wewe kama wewe, kwa hiyo pale hakuelewa yani, na usikute pengine huyu mtu mnajuana naye vizuri sana. Kwa hiyo unakuta saa nyingine anaweza akachukulia tu ile kwamba kawaida tu, huyu amenionyesha biashara akaichukulia kawaida, lakini unapomwalika kwenye presentation inakuwa ni rahisi sana kuweza kuelewa. Na pia baada ya hapa maybe amefanya maamuzi, unampeleka kwenye action. Lakini pia ukiangalia hapa wanashauri kwa mtu ambaye yuko part time aweze kucontact, kuwasiliana kwa siku angalau na watu wawili mpaka watano kwa siku.
Na kwa mtu ambaye yuko full time anashauriwa kwa siku aweze kucontact na watu angalau 10. Hii either ni face to face au ni online, inategemea na wewe mwenyewe umeamua biashara yako unaitaka kuijenga kinamna gani. Lakini pia wakati tunaendelea, kama tulivyosema, lazima uwe na lengo, lazima uwe na lengo kuhakikisha kwamba biashara yako unaijenga. Sasa kitu gani ambacho watu wengi either maybe wewe unakipitia sasa hivi au labda kuna mtu ambaye unamfahamu anakipitia, kitu gani ambacho kinamrudisha ama kinakurudisha nyuma kuto kufanya prospecting, kuto kuprospect watu? Na me to be honest, katika kitu ambacho nakipenda ni kuprospect, kwa sababu najua ninapokuwa na prospect, whether kuna mmoja ambaye nitampata, nitaongea naye na ataweza kunielewa. Na kuprospect maana yake lengo ni kuweza kumfanya yule mtu aweze kuiona ile biashara, ndio tunaita kuprospect. Kwa hiyo inawezekana challenge yako ni kwamba uko kwenye lack of belief in the company, yani pengine huamini kwa sababu just pengine umeanza and then bado labda hujaweza kuuza vizuri au labda hujaweza kuingiza watu vizuri, lakini unajikuta tayari una hofu na kile ambacho unakifanya. Mimi nikwambie kitu tu, hata kama wewe bado hujaona picha kubwa ya biashara, una uwezo mkubwa wa kuweza kuweka imani, kwa sababu kuna watu wengi ambao tayari wamesha achieve baadhi ya vitu. Unaweza ukaamini kupitia wao kwamba hii biashara inafanyika na inawezekana. Just the matter of time, ni kipindi tu kikifika, basi kila kitu kitafunguka wenyewe. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaweza kuanza kuiamini kampuni, kwa sababu huwezi ukashare na mtu kitu ambacho wewe mwenyewe hukiamini. Lakini pia lack of consistent. Inawezekana unaamini kampuni, unaamini bidhaa, unaamini kila kitu, lakini siku unafanya, unaanza biashara, maybe unakutana na changamoto then unaacha. Kwa hiyo ile inakujenga pia kutokuwa na consistent ya kufanya, na ili uweze kupata matokeo mazuri zaidi inabidi uweze kufanya consistent. Lakini chengine cha tatu, lack of work ethic, your goals. Let's say bado malengo yako yanakuwa hayapo clear. Kiasi ya kwamba najua, I know wengi tuna malengo na wengi sana tumejiunga Forever kwa ajili ya malengo yetu, lakini inawezekana bado haya malengo hayako clear zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana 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 ukienda kwenye deep, kwenye malengo yako deep down huko ukaangalia hivi ni kitu gani ambacho mimi hakinipi usingizi, kitu gani ambacho mimi nataka nikiweze kukiachieve by December, kitu gani ambacho mimi nataka this month niweze kuachieve, and then pambana nacho hicho kitu. Lakini pengine lack of belief in yourself, wewe mwenyewe unajikuta tu hujiamini kama unaweza. Kila mmoja ana uwezo mkubwa sana wa kuweza kuprospect na kuweza kumsomesha mtu biashara, isipokuwa wewe mwenyewe cha kwanza inabidi ujiamini kwamba inawezekana, and then baada ya hapo yule mtu inakuwa ni rahisi. Sasa vitu vya kukumbuka wakati unaenda kwenye process ya kuprospect, kumbuka sana kwamba hii biashara it's a numbers game, ni biashara ambayo inahusiana zaidi na numbers. Yaani kadiri unavyokuwa na namba nyingi ndo kadiri unavyozidi kupata watu wengi wa kuweza kuwashirikisha kuhusiana na biashara yako. Lakini cha pili, you have the best to offer. Kumbuka tu kwamba sio kwamba yeye ndo ambaye anahitaji zaidi, yani wewe ndo unahitaji zaidi kutoka kwake. Wewe mwenyewe una kitu ambacho ni best zaidi kuliko ambacho yani hofu yako, naweza nikasema. Kwa hiyo vizuri ukaweza kufikiria kwamba wewe kama wewe una kitu kizuri cha kumpa yule mtu. You never know kwamba pengine yule mtu anapitia challenge kazini, pengine hafurahii kazi yake, au labda halipwi vizuri vile anavyotaka yeye, au labda mtu huyu anatafuta biashara ya kufanya sasa hivi, ameamua tu kuongeza kipato cha ziada, pengine huyu mtu anapitia changamoto ya madeni. Kwa hiyo jua tu kwamba una something ambacho ukishare naye yule mtu kitamgusa kwa namna moja au nyingine. Lakini chengine, it's more for the prospect than you. Have a good intention. Kama nilivyosema kwamba hii ni biashara ambayo zaidi inawafaa wale ambao ni prospect wako ambao bado hawajapata nafasi ya kuiona biashara. The goal is to set appointment. Kumbuka kwamba wakati unaenda kumprospect mtu ama tayari kutaka kuonana naye, Lengo ni kuweka appointment na sio kumpa maelezo. Wakati tayari una contact yake, umesha fanya relation naye tayari, uko naye katika bondi nzuri, unataka sasa kumpa appointment. Kwa hiyo kumbuka sana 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 kwamba goal yako ni kuset appointment. Lakini chengine ni set invitation target. Wewe ndo unatakiwa useti, yani wapi ambapo mtaweza kukutana, muda gani. Kikubwa yeye ni kuweza kuconfirm ile appointment. Be at your mood and have the super energy and excitement. Kumbuka kwamba hii biashara inahusisha zaidi kwenye akili ama mind yako. Kwa hiyo kuwa na mood nzuri. Usije ukawa unaenda kuonana na prospect and then mood, au unaongea na prospect kwenye simu, let's say unataka kumtumia video whatever, lakini bado mood yako unakuta haiko vizuri. Sasa tujaribu pia kucontrol sana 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 katika mood zetu, na wakati unaenda kumprospect mtu yani kuwa katika mood ya kuwa na energy and excitement, ajue kwamba you are going to offer a good thing kwake yeye. Kwa hiyo tujaribu pia kuweza kucontrol mood, lakini pia chengine, always be in hurry. Wakati unamwalika mtu aweze kuja kwenye kukusikiliza, kumbuka pale unamwalika, sio unampa maelezo kwenye simu. Nimepata kushuhudia baadhi ya wenzetu ambao labda mtu unampa maelezo zaidi kwenye simu, kitu ambacho hatushauriwi kwenye biashara yetu kutoa maelezo kwenye simu. Vizuri mtu mkaonana, hata kama yuko mbali, unaweza ukashare naye video kwanza and then baadaye mkaweza kupigiana, na uwe tayari umemwambia nitakupigia ili tuweze kuongea muda gani ambao utakuwa uko free. Sawa, eh? Kwa hiyo lakini chengine, it should be among your first activities of the day and have the list of the day. Kuweza kuprospect watu tunashauriwa kuweza kuwa ni activities za mwanzo mwanzo katika siku, kwa sababu unapokuwa tayari una list ya watu wako na unataka kuwapigia simu asubuhi, unajua kabisa leo mi nitaonana na nani, kesho nitaonana na nani, kesho kutwa nitaonana na nani. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuanza asubuhi mapema mapema sana ili kuhakikisha inaenda vizuri siku yako. Lakini pia kitu kingine cha kukumbuka, if you make a call, sit up and sit upright and stay or stand. Yani always mtu ambaye unaongea naye anakusoma, kwa hiyo anajua kwamba huyu mtu either yupo anatembea au yupo sehemu fulani. Kwa hiyo vizuri kama ukakaa sehemu, na hii sit right manake ukae, sio ile kwa kuegemea kama labda ulale hivi, inabidi ukae sehemu au usimame ili kuweza kupata balance ya kuongea. Nadhani personally nime experience hicho kitu kwamba ukiongea na mtu na kama umesimama inakuta kuna energy fulani ambayo unaipata vizuri sana, au kama umekaa vizuri unaweza ukaipata hiyo energy. Lakini pia assume everything is yes. Katika kichwa chako tayari set your mind kwamba kila kitu kitaenda vizuri. Usianze kujipa ile negativity kwamba ataanza atajiunga kweli huyu au atakuja kweli kusikiliza hii biashara. Yani huna uhakika na hilo hicho. Yani assume kwamba kila kitu ni sawa. Assume kwamba huyu ninayempigia atasema okay. Lakini pia don't take it personally. If it's no. Kwa mfano kama labda prospect atakataa na atasema kwamba no, si nini, usichukulie kwamba okay, mimi siwezi au mimi ndo na bahati ya kufanya hivyo. Yani don't take it personally. Kama utapata no, take it easy, maanake chukulia kwamba ni kitu ambacho miongoni mwa challenges ambazo unazipitia. Okay, lakini pia okay, tayari una listi ya majina ya watu wako na unataka kumwalika sasa mgeni wako ili kwa ajili ya kuset appointment, kuonana naye, either kumtumia, let's say tutaanza ya hii ambayo tuna ya direct ya mtu ambaye unamfahamu na yeye anajua wewe unafanya kitu gani, na tutaenda na mtu ambaye labda hakufahamu na hajui unafanya biashara gani. So hapa kuna mifano nimejaribu kuyaweka na nitayasoma ili tuweze kupata faida. Habari dia, upo free kwa dakika moja tuongee? Vizuri mtu ukamsalimia kama kawaida, lakini pia ni vizuri ukajua kama huyu mtu ana muda ama yuko busy kwa wakati ule, kwa sababu unaweza ukaanza maongezi alafu yuko busy, anaweza asikusikiliza, kukwambia nitakupigia baadaye, baadaye akaona tena unamsumbua. Kwa Kwa vizuri ukaomba ruhusa ya yule mtu, je, yuko free, mnaweza kuongea? Atakwambia okay, niko free, I'm so excited maana kwa muda wangu wa ziada nimeanza biashara na kampuni ya Forever Living Product na so far so fantastic. So kwa mfano unamwambia kabisa tayari ameshajua kama unafanya biashara ya Forever, utamwambia kwamba nimeanza biashara ya kampuni ya Forever, lakini pia so natafuta watu wenye malengo na serious kufanya nao kazi na nikakukumbuka wewe. Kwa hiyo utamwambia kabisa kama natafuta watu wa aina gani, na yeye mwenyewe pale tayari unakuta yeye mwenyewe anahisi kwamba okay, nimewekwa katika kundi la watu ambao wako serious na mimi. Labda ushawahi kuisikia, ila nina uhakika hujawahi kukaa na mtu makini na mzoefu akakuelezea. Tunajua kwamba watu wengi wameshawahi kuisikia biashara yetu ya Forever, lakini hawajawahi kufahamishwa in deep zaidi. Hivyo naomba tuonane ofisini kati ya leo au kesho saa 7:15 mchana tuongee vizuri zaidi. Kwa hiyo huyu mtu, na hasa kama anakujua, be yourself. Mimi hapa nimeandika habari dia, pengine huyu mtu mmeconnect katika kusalimiana, labda asalamu alaikum, vipi hali yako. Kwa hiyo nenda vile vile, isipokuwa tu be in hurry, kuwa kwenye haraka, lakini pia usianze kwamba kumuuliza maswala mengine tofauti na lile lengo lako. Nenda direct kwenye lengo lako. Habari Fatma, au salamu alaikum Fatma, upo free dakika moja tunaweza kuongea. Kwa hiyo ni kitu ambacho tayari yule mtu anajua kwamba labda Hafsa tumezoea nini leo ana kitu gani kipya. Lakini unapomwanzia habari dia hivi na hivi, unaweza pengine hamjazoea kuitana dia na vitu kama hivyo. Hivyo naomba tuonane ofisini kesho saa 7:15 mchana tuongee vizuri zaidi. Una muda Jumatano saa, au unaweza ukamuuliza hivi, una muda Jumatano saa 8:15 mchana au saa 10:30 jioni, ili kuweza kujua shadow yake ni ipi. Pengine kesho au ukimtajia shadow ya muda mmoja anaweza asiwe na nafasi, lakini ukampa option ya kuchagua, atakwambia bora tuonane kesho kutwa au tuonane hiyo Jumatano saa 10:30, saa 7 nitakuwa, saa 8:15 nitakuwa niko busy. Kwa hiyo tayari yule mtu unakuwa ushampa option ya yeye, na wewe tayari muda wako unajua muda huo utakuwa upo free. Au saa nyingine unaweza ukatumia hii message ya kumgusa, pengine huyu mtu ulisoma naye ama ulifanya naye kazi, unamjua kabisa hapendi kitu fulani au anapenda kitu fulani. Kwa hiyo unaweza ukamgusa kwenye kile kitu ambacho yeye anakipenda. Najua mara nyingi tunazungumza kuwa mshahara hautoshi. Pengine huyu mtu unamsikia, yani nyie stori zenu kila mkikaa mnaongea labda pengine kazini huko, mshahara hautoshi, au ushawahi kumsikia tu anasema mshahara hautoshi. Kwa hiyo unamgusia kwenye ile jambo ambalo yeye linamgusa. Unajua kabisa nakumbuka mara nyingi ulikuwa unaniambia ada ya mtoto inakuwa changamoto. Pengine hapo ndo ambapo yeye panamgusa. Halafu biashara hazina uhakika. Sasa nimeanza biashara tena muda wa ziada and so far and so fantastic. So nimekumbuka nikasema nikwambie. Kwa hiyo unakuta yule mtu tayari yuko careful kwanza kukusikiliza, kwa sababu tayari umemgusia kitu ambacho yeye hasa kinamgusa. Sina uhakika kama kitakufaa au la, wewe ndo utakuwa mwamuzi wa mwisho. Una muda kesho saa fulani, saa 7:15 mchana au saa 10:30 jioni tunaweza kuongea zaidi. Kwa hiyo pale unamalizia na ile message ya kumpa mwaliko, ambapo hapo tena yeye atakwambia okay, na muda ama sina. Mara nyingi tunakutana na maswali especially kwa mtu ambaye ni mpya kwenye biashara. Akikutana na maswali kama haya, unakuta sometimes anavunjika moyo au anahisi kwamba vitu haviwezekani. Yani anahisi kwamba kumbe watu wanaijua biashara alafu wengine wanaichukulia tofauti. So prospect anaweza akakuuliza biashara gani? Pengine huyu mtu mnajuana naye anakuuliza biashara gani? Wewe utamjibu natamani kukwambia ila pia sitaki umiss point, maana kuna vitu vya kuona, hivyo kuonana na vizuri zaidi. Kama tulivyosema kwamba wewe lengo lako si kumpa maelezo kwenye simu. Kwa hiyo ni vizuri kwanza ukamrudisha kwenye pointi kwamba kuna vitu vingi utamisi na mimi sitaki uvikose, na hivi vitu ni vizuri zaidi tukaonana ukaweza kuvijua. Hilo ni jibu ambalo liko simple sana, ambapo ukilimaster vizuri Prospect hata akwambie hata yani hata akuulize mara ngapi, wewe utamwambia tu vizuri tukaonana, kwa sababu pale unamjenga yule mtu kwamba hichi kitu ni muhimu sana zaidi kuonana. Na mimi nakumbuka juzi nilipata prospect mmoja, tulikuwa tumekaa maeneo ya Kisonge, nikachukua namba zao, of course walikuwa wawili, nikachukua namba zao wote wawili, nikaanza kuweka status, wakaanza kumbe wewe ni doctor, nikamwambia nashauri watu kuhusiana na masuala ya afya. Then mmoja akanambia nikamwambia pia tuna fursa. Akanambia fursa gani? Nikamwambia basi tuonane ili tuweze kuongea zaidi. Ikawa sasa tutaendelea na hapa mbele, lakini ikawa yeye anashikilia tuweze nimwambie kwenye simu, lakini mimi nikabaki kwenye ile pointi kwamba tuonane ili niweze kumfahamisha, kwa sababu najua asingenielewa kupitia simu. So mtu yoyote ambaye anaanza biashara au labda ameshaanza biashara, tunamshauri aweze kuonana na watu zaidi. Kama kuna sababu ambayo inafanya asiweze kuonana, it's okay. Let's say kipindi tofauti tofauti, labda Mungu atuepushe mbali, lakini kwa kumetokezea anything, lakini vizuri mkaonana kama mtu yupo karibu, especially kwa mfano kama wewe uko Dar au upo Zanzibar na yule mtu yupo hapo hapo Zanzibar, vizuri ukaonana naye pale pale, kwa sababu ukionana naye ndo utapata sasa kumuonyesha ule mfumo, na ukionana kuna power fulani ya kumjua yule mtu kwamba kaelewaje hii biashara. Prospect anaweza akakuuliza tena kwa msisitizo, biashara gani? Wewe utamjibu pia, usijali, ni dakika 45 tu, hivyo tuonane. Na hata hivyo naingia kwenye meeting. Hapa unaweza ukavumbua tena story nyingine yoyote kwa ajili kama hivyo meeting, ili kumfanya yule prospect asiwe na nguvu sana ya kuuliza maswali. Si muda mrefu, na wewe upo kazini, of course pengine na wewe unaingia kwenye meeting na yeye pia anaenda kwenye, yupo kazini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vina relate ndani yake. Wewe upo kazini, so sio muda mzuri wa kuongea. Tuonane Jumatatu saa 10:30 jioni. Kwa pale unakuwa ushamwambia kwamba bora tuonane siku fulani ili tuweze kuongea vizuri zaidi. Anaweza akakutext baadaye ama akakupigia. Na mimi nafikiri pia nilikutana nacho hicho kitu juzi. Prospect baada ya kumwambia tuonane, baadaye akanipigia tena akaniambia, unajua mimi na nini, maana niko na msiba, alafu kuna hitma, kuna hivi na nini. Akanipigia tena akataka nimwambie kwenye simu biashara gani. Ama mwingine anakuwa tayari kashajua wewe unafanya nini, biashara gani, ama network marketing, au akaenda direct ama Forever, kwa sababu pengine kashawahi kuitwa something kama hivyo. Kwa hiyo anaweza akaenda direct. Akienda direct usipanic wala usiishiwe nguvu, naweza nikasema wala usireact kwamba kumbe kashajua. Of course akijua pia ni vizuri zaidi, tena zaidi, kwa sababu pale anakuwa tayari ashajua lengo gani la kuja wewe kuja kumfahamisha ile biashara. Just mtakapoonana unakuwa ni kazi rahisi kuweza kuendelea naye, lakini ili uweze kuwa na majibu sahihi zaidi, tabasamu. Yaani kwanza tabasamu, kama umeonana naye tabasamu, na hata kama uko kwenye simu wewe smile, kwa sababu ukiluzi ile smile tu yeye tayari anajua huyu nisham discourage, nishamwini au nishamvunja moyo. Kwa hiyo vizuri uka smile and then muulize, kwa nini umeniuliza swali hilo? Kwa nini umeniuliza hivyo? Au kwa nini umeniuliza swali hilo? Kwa nini umeniuliza hivyo? Yeye atakwambia kwa nini, labda kwa sababu fulani fulani fulani, nishawahi kusikia au hivi, mimi ni hivi, niko busy na nini. Vyovyote atakavyokujibu wewe nenda na formula hii hapa, ambayo ni formula ambayo imekuwa proven, imehakikishwa kwamba inafanya kazi vizuri sana kwenye network marketing sana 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 sana. Na nishawahi kusikia hata watu ambao hawafanyi biashara ya Forever, nishawahi kuwasikia wanaitumia sana hii formula na imeweza kuwasaidia. Feel, felt, found, kwamba naelewa hata mimi ila nikakuta, and then malizia na mwaliko, endelea kuset appointment yako. Sasa hapa nimeandaa mifano ambayo nadhani tunaweza tukaipitia pia na tukaweza tukajua changamoto. Pengine mtu atakwambia, mtu anaweza akakwambia kwa nini wewe tayari ameshakwambia kwamba biashara gani au Forever, unamwambia ndiyo ni Forever. Mimi sina muda, hiyo biashara nishai kufahamisha, lakini mimi sina muda, dadangu alifanya huko, lakini Akashindwa kwa sababu alikuwa na majukumu, hana muda, yani anaweza akakuletea vikwazo. Kwa hiyo rudi tu kwenye formula yako, naelewa kabisa kwa nini, kwani muda siku hizi umekuwa adimu. Kubaliana naye tu kabisa, kama hakuna mtu ambaye yani haoni kama muda umekuwa ni adimu. Kwa hiyo naelewa kabisa, kwani muda siku hizi ni adimu. Hata mimi nilivyoambiwa nilikuwa nimebanwa ofisini, yani hata wewe pia, manake ahisi pia yule mtu kwamba haya, hii challenge ya muda si tu kwake yeye, hata wewe iliwahi kukukuta kipindi hicho, lakini pia ulikuwa umebanwa kazini, ila nikakuta wala haihitaji muda mwingi kufanya biashara, lakini pia utaweka mkakati unaoendana na muda wako. Kwa hiyo pale unakuwa tayari ushamwambia suluhisho lake. Pengine yeye anasema hana muda, usipompa suluhisho kwa nini yeye afanye kutokana na muda wake wa ziada, utakuwa hujamuondoa ile thinking ya kuwa hana muda. Lakini ukimuondoa katika ile maono yake kwamba hana muda na yeye ashaamini kwamba hana muda, we mlete kwenye maelezo ambayo yanamfanya yeye ajisikie kwamba okay, kumbe naweza nikafanya bila kuacha shughuli ambayo naifanya sasa hivi. Let's say mwajiriwa mfanya biashara. Ndio maana ningependa tuonane, ili tunamalizia hapo na appointment yetu. Ndio maana ningependa tuonane ili uone kama itakufaa au la. Hapo tayari anarudi kwenye decision sasa, okay basi tuonane, okay hivi something kama hivyo. Kwa hiyo unajikuta tayari ushamjibu, lakini huja panic, maana umeongea kitu ambacho tayari wewe kilikukuta na baadaye ukakuta, and then unampa suluhisho la changamoto yake. Pengine mwingine anasema mimi nishawahi kuisikia, lakini mtaji, sina mtaji, imenishinda kwenye mtaji. Naelewa, rudi pale pale kwenye point, naelewa kabisa, maana siku hizi pesa imekuwa ngumu. Na hapo kweli kabisa atasema kweli pesa imekuwa ngumu. Hata mimi nilivyoambiwa nilikuwa sina mtaji. Na of course wengi sana tunaoshirikishwa hii biashara, changamoto kubwa ilianzia kwenye capital. Wachache sana ambao walishirikishwa biashara wakakuta tayari wana mitaji mfukoni, yani ni wachache sana. Lakini unapoanza hii biashara wengi wetu tunakuwa hatuna mtaji, ila nikagundua penye nia pana njia. Tayari ushamwambia kama akiwa na nia ya kufanya biashara, nia ipo. Hivyo nikatafuta mkopo. Kiukweli leo hii ni ngumu sana kukutana na biashara yenye mtaji mdogo kama huu. Ndio maana ningependa tuonane ili uone kama itakufaa au la. To be honest, biashara yetu ya Forever ni biashara ambayo inaanza na mtaji mdogo sana, tofauti na of course mtu kuweza kufanikiwa alafu na biashara ya mtaji kama ambao sisi tunaruhusiwa kuanza nao. Kwa hiyo ni vizuri ukampitisha kwenye hizo point ili zikakusaidia. Mwingine anakwambia siwezi kuongea na watu, changamoto yake yeye ni kuongea, hawezi kuongea na watu. Unarudi kwenye point, naelewa kabisa hofu yako. Hata mimi nilivyoambiwa kuhusu biashara nikawaza nitaweza kweli kuelimisha watu? And then tukirudi nyuma, hata wewe ukirudi nyuma wakati unaanza biashara hukuwa na ujuzi kuhusiana na hii biashara, lakini nikakuta kwanza kuna mafunzo na msaada kutoka kwa watu waliokutangulia. Lakini pia unajua kiukweli wote tayari tunaongea na watu. Sema sasa hivi ni kubadili tu unachoongea na kuanza kulipwa. Ndio maana ningependa tuonane ili uone kama itakufaa au la. Hizi ni statement ambazo ukizichukua kama zilivyo, ukazifanyia kazi, ukazifanyia practice day by day, kila siku, basi unakuta zina sink kwenye kichwa chako. Mtu hata aje akwambie mimi, let's say wazazi wangu hawataki nifanye, au labda my husband au hivi, unarudi tu kwenye pointi zako and then unampa suluhisho la kwa nini yeye aweze kufanya, na mna set appointment na mnaendelea. Kumbuka, endelea kutabasamu unapomjibu vikwazo. Kitu muhimu sio tu unasema nini, bali unasemaje. Tumia sauti ya hamasa na utulivu. So wakati unaongea na prospect ni vizuri sana ukajua, okay, ukajua ukakumbuka kwamba Lazima uwe na hamasa, lazima focus yako iwe pale pale, na lazima uwe ready kuweza kumjibu maswali yake. Kumbuka kwamba unapopiga simu utakutana na maswali, utakutana na vitu kama hivyo, na ndio maana tunajaribu kufahamishana vitu kama hivi ili unapoenda kuongea na prospect wako iwe ni rahisi. Sasa kuna huu mfumo ambao ama ni mfano ambao ni indirect. Unamwalika mtu ambaye let's say umekutana naye tu kwenye mitandao ya kijamii, humjui, hakujui wala hajui unafanya nini. Habari yako Salma, una nafasi kidogo tuongee? Tunaanza tu kama kawaida. Nimekupigia kwa sababu nimeanza project ama biashara kwa muda wangu wa ziada na natafuta watu makini wenye malengo na wapo tayari kufanyia kazi na kujifunza. Naona na wewe ni miongoni mwao. Sina hakika kama itakufaa au la, ila wewe ndio utakuwa mwamuzi wa mwisho baada ya kusikiliza. Tunaweza kuonana ofisini kwetu kati ya leo au kesho saa 10:15 jioni. Na si lazima, let's say hapo mimi nimetoa mfano wa ofisini, si lazima iwe exactly ofisini. Unaweza ukamwambia sehemu nyingine, labda hoteli fulani au restaurant fulani, sehemu ambayo ina mazingira ya utulivu na sehemu ambayo unajua akija pale atapata kusikia fursa vizuri sana. Kwa huu ni mfano ambao wa mtu ambaye let's say hajui unafanya biashara gani na unataka umshirikishe kwenye biashara. Sina uhakika kama itakufaa au la, lazima ujue, yani umweke wazi kama yeye itamfaa ama la. Pengine utakutana na maswali kama haya: unafanya shughuli gani? Mtu tayari mko kwenye mitandao ya kijamii, mmechukua namba, mmeongea, then unataka kumwalika sasa, anakuuliza swali kama hili, unafanya shughuli gani? Jibu kwa hatua nne zinazofuata. Hii hatua pia imekuwa proven, imekuwa proved kwamba inafanya kazi pia. Kwanza anza na negative, anza kumjibu kitu ambacho kiko negative, and then unamgusia tena kwenye negative, and then unamaliza na positive, and then unampa mwaliko, mnakubaliana, mnaonana. Unajua namna ambavyo watu wengi, hiyo ni negative. Unajua namna watu wengi dash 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 dash. Lakini pia kwa hiyo unakuta dash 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 unamalizia na negative. Sisi tunachokifanya ni kuwasaidia watu dash dash, unaendelea. Najua huu sio muda mzuri wa kuchat au kuongea. Utampa sasa mwaliko. Kwa hiyo hapa pia nimeandaa mfano ambao unajua namna watu wengi wanafanya kazi kwa bidii, lakini unakuta kipato bado hakitoshi. Hapo kweli atajua okay, kweli watu wanafanya kazi kwa bidii, lakini ukiangalia maisha yanakuwa ndo vile vile, kipato hakitoshi. Kwa hiyo unakuta muda hana. Okay, of course unakuta hana muda na familia, unakuta mtu hana muda na familia, lakini pia inapofika muda wa kulipa ada au kulipa kodi bado ni changamoto. Hiyo ni negative tayari. Pengine unakuta na yeye mwenyewe ameshakwambia na watoto na nini. Kwa hiyo ukimwambia swala la ada, manake ni kitu ambacho kinamgusa direct. Lakini pia sisi tunachokifanya ni kumsaidia mtu kutengeneza kipato cha ziada kwa muda wa ziada bila ya kuacha shughuli ambayo anaifanya sasa hivi. Najua huu si muda mzuri wa kuchat au kuongea. Inategemea hapa huyu mtu unachat naye au unaongea naye. Mimi mara nyingi hii message nakuwa naitumia, let's say mtu nakuwa na chat naye. Okay, tuonane Jumamosi saa 7:15 mchana tuongee vizuri zaidi. Tena nitakuwa na kiongozi wangu kwenye biashara. Let's say tayari bado unataka hujaiweza one to one vizuri, unataka kiongozi wako awe anakusaidia. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unamwambia prospect wako kabisa kwamba nitakuwa na kiongozi wangu kwenye biashara. Okay? Na yeye pia inamjenga yule mtu kujua kwamba okay, hatutokuwa tu peke yetu, kuna mtu ambaye pia naye anahusika na au ananifahamu. Sasa tayari yule mtu ameshakubaliana saa 7:15 mchana na kuja ofisini, mnaongea naye kuhusiana na one to one, kuhusiana na biashara. Ikifika sasa ile siku ya kuweza let's say kama leo ndo kesho mnaonana saa 7 mchana, asubuhi kwenye saa 4 au kwenye saa 6 unaweza ukampigia huyu mtu, na either unaweza ukampigia au ukamtext, ukamtumia message, lakini kuwa kwenye haraka, be in a right way pia.
Lakini pia uliza bado tunaonana, usiulize, I mean, hii imekosea, lakini usiulize bado tunaonana. Yaani ukimuuliza mtu bado tunaonana wakati msha set appointment, unaweza ukapelekea yule mtu aseme kwamba ah, hatuwahi kuonana, pengine anaweza kai cancel. Lakini ukienda kwenye hii point hii, ukienda moja kwa moja, nimekupigia mara moja kukukumbusha appointment, maana pale ni lengo ni kukukumbusha, sio tena kuomba appointment. Nimekupigia mara moja kukukumbusha appointment yetu saa 7 mchana ofisini, mimi nitafika pale robo saa kabla, so utanikuta. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe ukafika mapema kabla yake. Lakini pia siku kama labda tayari ushamfanyia one to one and then unataka huyu mtu wa maybe unataka umwalike sasa, hajajiunga bado, unataka umwalike kwenye mkutano, pia unaweza ukampa mwaliko. Habari Salma, upo free Jumamosi tarehe 22? Upo free Jumamosi ya tarehe 22? Atakujibu yes, niko free. If yes, basi nina tiketi mbili tu kwa ajili ya event kubwa itafanyika ofisini au Hayati saa 9 kamili jioni, ambayo ninaamini kama utakuwa makini itakugusa maisha yako in a special way. Maana nakumbuka uliniambia unatamani kufanya biashara kwa muda wa ziada bila ya kuathiri kazi yako. Kwa hiyo unamgusia kile kitu ambacho yeye alisema. Let's say anatamani kufanya biashara yake kwa muda wa ziada and then unamgusia. Hakikisha katika kuongea na huyu mtu uende mule mule ambapo tayari mlishazungumza. Usio ukamtilia kitu ambacho yeye hakusema au hakukitaja, kinaweza kikafanya kwamba aone kwamba sio yeye ambaye anaalikwa pale. Halafu kikubwa zaidi, utakutana na watu waliofanikiwa na wanaofanya shughuli mbalimbali na utapata picha kubwa sana ya biashara. Na hii ndo lengo la kumwalika mtu kwenye mkutano, kuja kuona picha kubwa ya biashara. Wakati mnaongea, mlikuwa mnaongea wewe na yeye tu, hamkuwa watu wengi. Kwa hiyo utakapokuwa unaongea naye inamjenga yule, amini, utakapomwalika inajenga yule mtu kuamini zaidi kwamba hichi kitu ni kipo. Lakini pia utakuwa wapi nikuletee kadi yako? Akisema okay, sawa, niko tayari, utamwambia wapi upo nikuletee kadi yako. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari ushamwalika kwenye lile gurudumu, utakuwa umefika hatua ya tatu. Hatua inayofuata ni hatua ya yeye kuweza kujiunga na biashara na kuweza kufanya naye kazi kiukaribu zaidi. Na aidha kama akiwa amealikwa kwenye mkutano hajajoin bado, ni hatua nyingine ambayo ni ya follow up. Unaweza ukawa unamfanyia follow up kulingana na tarehe ambayo yeye ameahidi atafanya biashara. Sasa tumalizie na hii challenge hapa. Leo tukiangalia ni tarehe ngapi leo? Tarehe 20. Tuna kama siku 10 hivi au 11 kumaliza mwezi. Sasa tujipe challenge sisi kama wenyewe ili kuweza kuhakikisha hii topic ambayo tumeisoma leo ambayo ni short topic, lakini naamini kwenye maisha yetu ya biashara hii ina impact kubwa sana katika biashara zetu, kwa sababu by the time mimi nakumbuka naanza hii biashara nilikuwa nafundishwa hivi vitu na nikaweza kuvifanyia kazi, na nashukuru Mungu mpaka leo vinanisaidia sana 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 katika maisha yangu ya biashara, na si tu peke yangu, naweza kumsaidia na mwingine kuweza kumwambia let's say let's do this and this, kitu ambacho hakikutoka kwa kiongozi, kimetoka kwenye system ya biashara yetu ama kwenye mfumo mzima wa biashara ya network marketing. Kwa hiyo tujipe challenge hii, na unaweza ukaiandika chini challenge hii ili usiweze kuisahau. Andika listi, andika upya listi ya majina. Ukiacha watu ambao uko nao sasa hivi kwenye simu yako ama kwenye notebook yako, listi yako, nenda kafungua kurasa mwingine mpya, andika listi ya majina ya watu wako and then piga simu 5 au 10 kila siku. Inategemea kama ni part time unaweza ukapiga 5, kama ni full time unaweza ukapiga 10. Ukisha kupiga simu 10 kwa siku, na pia tuma message 10 kila siku za kuprospect. Let's say kama vile unaweza ukamtumia mtu ukamsalimia and then ukamwambia kwamba kuna fursa na 1 2 3. Na Naamini ukifanya hii challenge mwezi huu unaenda kusponsor watu wako ambao naamini kuna watu ambao watajiunga kwenye biashara yako kwa sababu ni vitu ambavyo tayari viko proven. Na mimi personally wakati tunaanza mwaka 2021 huu nilijiwekea challenge nikasema nataka isipite siku, I mean isipite mwezi kama sijasponsor mtu mpya kwenye biashara. Na kusponsor mtu mpya kuna faida kubwa sana kwa sababu biashara yako inakuwa hailali, tofauti na mtu ambaye let's say okay, anauza tu, anauza sana. Kuuza ni kitu kizuri, lakini hakipelekei biashara kugrow. Kinachosaidia biashara yako igrow ni kuingiza watu wapya na kuwasaidia. Na unapoanza biashara, let's say ukaanza kuwa unauza, pengine unaweza ukafika level ya supervisor, pengine kwa sababu sales unaweza ukazifanya kwa wingi, mwezi ukapiga mpaka 10 cc au 12 cc wewe mwenyewe, and then mwezi unaofuata ukamalizia. Lakini the rest, vyeo ambavyo vilivyobakia, incentives za Forever zilizobakia zote, Eagle manager, speed manager yenyewe hiyo, assistant manager, car plan, chairman bonus, yani lazima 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 uwe una recruit. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiepukiki kwenye biashara yetu. Vizuri tu mtu ukajifunza on how una uwezo unaweza kumrecruit mtu kuliko kuiskip moja kwa moja. Hii process inaweza ikaleta kidogo changamoto kwenye biashara. Kwa hiyo ni challenge ambayo ukiifanyia kazi mwezi huu na mwezi ujao ukaifanyia tena kazi itakupa better results. So tuanze inshallah kwenye mwezi huu tujipe hii challenge. Naamini wapo ambao wataichukua na wataenda kuifanyia kazi na itawapa matokeo mazuri zaidi. Na kwa kumalizia, mi nawashukuru sana sana kwa kuweza kutusikiliza, lakini pia kuna hii misemo ambayo ipo hapa nimeiandaa. A goal without a plan is just a wish. Malengo yako bila kuwa na mkakati, bila kuwa na plan on watu wangapi unataka kuingiza kwenye biashara, watu wangapi unataka bidhaa ngapi unataka kuuza kwenye biashara yako, ni ngumu kuweza kuifanya biashara yako very serious. Kwa hiyo vizuri ukaweza kujua malengo yako and then ukaweka plan and then ukaanza kuifanyia kazi. Mwenye kampuni, may his soul rest in peace, ni kwamba alikuwa anaelezea the secret of success, eh? Siri hasa ya mafanikio kwenye biashara. Cha kwanza, build a solid customer base, uwe na solid customer base. Lakini cha pili, use product, tumia product, tusiache process ya kutumia product. Lakini chengine, be 4cc active, tuwe 4cc active each month. I know sometimes inakuwa challenge, inakuwa ngumu, lakini kupambana nayo until mpaka ujue kwamba sasa mwezi umefungwa, lakini sijaacha moja kwa moja au sija give up njiani, nimepambana mpaka nimehakikisha nimeweza.
It's 0 hours.
Lakini chengine, sponsor every month, sponsor every month. Hii ni kitu ambacho yeye mwenyewe anakiona kabisa kwamba usipo sponsor kwenye biashara yako, biashara unakuta haiendi mbele kama tulivyoongea mwanzo. Kwa hiyo sponsor every month, work toward every incentive, tufanyie kazi na hizi incentive kama nilivyosema kwamba ni zinahitaji zaidi kuwa na watu wapya. Accept it and move on. Kubaliana na hiyo hali, kubaliana na hiyo challenge ambayo labda umejiwekea, ikubali, accept, kubali mfumo wa biashara ambao tupo nao, unasemaje, unataka vipi, and then nenda nao, pambana nao. Be grateful for what you already have while you pursue your goal. Tusisahau kutoa shukurani kwa vitu ambavyo tayari tuko navyo, kwa baraka ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa uzima, kwa uhai, kwa kuiona biashara, kwa bidhaa zetu, kwa opportunity, kwa watu ambao tunakutana nao, kwa watu ambao tayari tumeshawaonyesha mfumo wa biashara. Be thankful, be grateful for what you have. Veronica Kundia, our top leader, pia naye anasisitiza surround yourself with positive, with who always talk about vision and ideas and not about others, other people. Surround yourself with people who are consistently striving to be more. Kwa hiyo kadri unavyozidi kusurround na watu ambao wako focused, wako positive, Na wewe ndio hivyo biashara yako inavyoenda kukua zaidi na zaidi. Na pia vile vile, don't look for motivation, find your why. Kama tulivyotangulia kusema awali kwamba hii biashara inahitaji zaidi malengo. Usiangalie tu motivation, leo utasikiza training, kesho utasikiza training. Tafuta kitu ambacho unakitaka kukifanyia kazi, tafuta kitu ambacho unahisi hichi mimi nikikifanyia kazi ni motivation tosha ya kuweza kufanyia. Then no excuses, usiweke excuses will come between you and your goals. Usiweke zile excuses ambazo zitakuja kati ya wewe na malengo yako. I know tunapitia changamoto, yani ukiangalia hata hao matajiri ambao wamefanikiwa bado wanapitia changamoto, lakini hawaruhusu changamoto ziweze kuharibu maisha yao. Focus on your goals, focus on your business. Watu wengi tunafanya biashara lakini tukisikia leo mambo yamekaa chini, basi sisi tunaacha, yani unasahau kabisa kama upo kwenye biashara, au labda unaacha ukikutana na changamoto kidogo tu, labda mtu amekukatalia, let's say labda umeumwa. Mimi nakumbuka by the time kuna kipindi niliumwa and then nikawa nipo Dar es Salaam. Ni kipindi ambacho nilikuwa nafanya biashara nipo kitandani, sijaacha, na nashukuru alhamdulillah, ndio kipindi ambacho business ilikuwa na kwa mwezi ilikuwa haipungui, yani haipungui bonus less than 2 million, yani haipungui. Imagine upo kitandani and then unafanya hii biashara, focus, na ukadri unavyozidi kufocus ukiwa mapema, maana baadaye biashara yako ndio inapozidi kufunguka. The number one skills in life is to not give up. Hiyo ndo skills kubwa sana ambayo unatakiwa ujiambie kila siku ukiamka asubuhi, don't give up, usikate tamaa, kwa sababu siku ambayo utakata tamaa mambo mengi sana yataishia hapo, ndo biashara itaishia hapo, na Mungu pia yeye mwenyewe anaangalia kama ni mafanikio yataishia hapo. When we pray, things change, doors open and possibilities become reality. Tukimuomba Mungu, tukiswali, tukimwelekeza Mungu, basi kila kitu kinakuwa sawa, milango itafunguka na kila kitu kitawezekana. Kwa hiyo tusisahau. Thank you so much leaders for everything. Thank you so much kwa kuacha muda wenu na kuweza kujoin katika hii meeting. I know tumekuwa wachache mpaka sasa hivi tupo almost 9, lakini mimi nachokiamini wachache ambao tumeweza kujoin leo tutaenda kufanya mapinduzi ama tutaenda kufanya biashara zetu kuweza kuwa kubwa zaidi na kuweza kubadilisha mtazamo hasa kwenye biashara zetu, hasa kwenye upande wa recruiting. Na naamini kupitia haya mafunzo ya leo biashara zetu sote hapa zinaenda kubadilika na tutaenda kuingiza watu wengi sana, even online. Kama umeamua kufanya biashara yako online, kama ni face to face, basi naamini kila kitu kinawezekana. Na mimi mpaka hapa nitakuwa nimemaliza. Nashukuru sana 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 kwa uwepo wenu, and kama labda kutakuwa kuna mtu ana swali anaweza akauliza, then tukamaliza session yetu. Karibuni sana. Thank you so much leaders. Thank you. Okay. Patrick anasema asante sana, mimi ni mpya, nahitaji kushikwa mkono katika maelezo ya kuwakamata wateja. Okay, sawa. Ni kitu kizuri sana kiongozi Patrick, kwa sababu ndo hatua ambayo sasa hivi unatakiwa uimaster zaidi pia, lakini kwa ushauri pia zaidi ningekushauri kaa na mtu ambaye alikuonyesha kwenye hii biashara, muulize ni namna gani naweza nikauza bidhaa zangu. Ukiona let's say labda anakuwa muda wake hautoshi au kuna vitu vichache ambavyo vinamfanya asiweze kukaa na wewe chini, ningekushauri onana na upline manager wako, au pia ukiona kwamba haijawezekana pia unaweza ukanitafuta pia tukaongea zaidi, nikakufahamisha namna gani ya kuweza kupata wateja, na ni kitu ambacho kinawezekana. Karibu sana.
Okay, sawa. Patrick anasema ningehitaji tuongee na wewe kwa muda wa ziada au kama inshallah tuko pamoja and I think kama upo kwenye magrupu namba zetu zipo, namba yangu zipo. Unaweza ukani text nikakuelekeza on how to sell your product. Na nafikiri muda umeshaisha, na nashukuru sana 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 champion kwa kuweza kujoin this meeting. I know leo tumejifunza some tips and then inshallah tutazidi kuendelea kujifunza, na mimi niwatakie kila la heri na niwatakie usiku mwema na mafanikio mema katika biashara zenu. Thank you so much.